Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri. Umekuwa na wakati mwema katika maisha yako na shughuli zako za hapa na pale. Nami ninayo kila sababu ya kumshukuru Bwana Yesu kuwa Mwokozi kwa siku hii ya leo. Ndugu mpendwa, ninatumaini kwamba umeingia mwaka 2023. Ni mwaka ambao hukutegemea kuingia, pengine ulikuwa na maombi sana uweze kuingia mwaka huo ili uweze kufanya malengo mengine ambayo yamekuwa hayajatimia. Ni jambo la heri sana. Lakini katika mwaka huu napenda nikushirikishe neno moja, kwamba katika kila mwaka unatakiwa na mtazamo chanya. Ninapozungumza mtazamo chanya, ikiwa haukutimiza malengo yako, maana ulikuwa na mawazo mazuri, ukawa na maono, ukaja kwenye malengo, ukaja kwenye vipengele vya kukamilisha malengo, vielelezi vya kukamilisha malengo, lakini havikuweza kuwa na sehemu ya pekee hiyo ya kukamilisha. Sasa basi, mwaka 2023 ili tuweze kukamilisha malengo, pengine ulikuwa na lengo kwa ajili ya kuombea kanisa, pengine ulikuwa na lengo kwa ajili ya kuombea baadhi ya kazi za Mungu, ulikuwa na lengo labda uihubiri Injili kupitia mambo sehemu fulani mbalimbali, na Mungu amekamilisha au hajakamilisha. Usikate tamaa. Kuna njia tunaenda kujifunza ili iweze kutupeleka kwenye kukamilisha malengo. Pengine ulikuwa unaombea biashara, watoto wako. Sasa tunaenda kuangalia njia ambayo itatupeleka sisi kukutana na malengo au plana ambazo tulikuwaga nazo toka huko nyuma, lakini hazijafikia au kutimilizwa. Basi mwaka 2023 ningelipenda nikukaribishe kwenye maombi yanayofikia haki zako au ulimwengu kwa ajili ya ufalme wa Yesu. Maombi yanayofikia haki ya mtu. Maombi yanayofanya mtu aweze kufikia haki yake au hatima. Ndugu, kitu chochote unachotaka kukifanya, jambo lolote unalotaka kulifanya, hakikisha kwamba Kristo amesimama katika jambo hilo. Jambo lolote unalotaka likamilike katika wakati unaotaka, hakikisha kwamba Kristo amesimama katika jambo hilo. Haijalishi labda ni la kimataifa, ni la kitaifa, kwa ajili ya ufalme wa Mungu au kwa ajili ya jambo lako binafsi, lakini ni jambo takatifu. Hakikisha yako maombi yatakayoweza kulifanya hilo jambo likafika. Kitu cha kwanza unachotakiwa kukifahamu ni kwamba hakikisha unaisikiliza sauti ya Mungu. Nataka nikupe mfano mmoja mahali hapa. Kuna kanisa ambalo lilitaka kuufikia ulimwengu kwa neno la Mungu. Wao malengo yao lilikuwa ni kufikia ulimwengu mzima kwa neno. Hili ni kanisa la Antiokia. Hili kanisa la Antiokia linapatikana kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 13 na mstari wake ule wa kwanza. Biblia inasema kwamba na huko Antiokia katika kanisa lililokuweko palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simon aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli.
Basi mstari wa pili, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Tunaona kwamba hawa wa jamaa au hili kanisa lenyewe lilikuwa na desturi ya kuwa na maombi juu ya mipango yao. Hawa watu walikuwa na mawazo ya kuufikia ulimwengu kwa ajili ya Yesu. Na wewe mwaka 2023 liko lengo la kuweza kufika 2023 na kuhitimisha 2000 na kuingia 2024. Lazima ili lengo lako liweze kufika ni pale ambapo utakuwa na muda wa kumfanyia Bwana ibada kwa kufunga. Utamfanyia Bwana ibada na kufunga. Ninaposema kufunga ni kujinyima hali ya kula. Kuna maombi ya aina nyingi sana. Unaweza ukajinyima hali ya kula na kunywa ukitafakari jambo au ukiombea juu ya jambo fulani. Sio lazima uwe na watu wengi, hata wewe peke yako. Lakini hawa watu walikuwa wengi, walifanya umoja wa maombi. Hapo ndipo utakapoisikia sauti inayokuruhusu kukamilisha lile jambo. Biblia inaniambia kwamba wakati hawa ndugu wakiwa kanisa hili la kwanza la Antiokia likiwa na lengo la kufikia ulimwengu, likiwa na maono, lilifanya maombi kwa pamoja. Mstari wa 3, ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Kwa hiyo walipokuwa wakifunga, walikuwa wanafunga na kuanza kuomba. Na walipofunga na kuomba ndipo wakapata maono au suluhu ya kuwawekea watumishi mikono ili waende katika mazingira ambayo Mungu alikuwa amewaandaa. Kwa hiyo mtu mwana wa Mungu, kitu ninachotaka kukushirikisha hapa ni nini? Ni kwamba katika mipango yako ili iweze kukamilika, lazima uhakikishe umefunga na kuomba. Yesu akawaambia wale mitume, kwa namna hii haitoki mpaka kwa kusali na kufunga na kuomba. Kwa hiyo watu wengi wameshindwa kukamilisha malengo kwa sababu hawajawa tayari kufunga na kuomba juu ya jambo hilo. Kwa hiyo ninakuleta usiku huu kwamba lazima ili uweze kukamilisha jambo fulani, lazima uingie kwenye maombi. Ili uweze kukamilisha lengo fulani, lazima uingie kwenye maombi ukifunga na kumuomba Mungu. Ndipo utasikia sauti inayokuruhusu kuendelea na lengo lako. Ndipo utasikia sauti inayokuruhusu kutengeneza kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisoma kwenye aya hiyo ya kwanza, kuna zana kama 6 ambazo zimetajwa mahali pale. Walikuwa watu wa neno. Hao watu, ili uweze kukamilisha mipango yako, hakikisha unakuwa mtu wa neno, mtu wa Biblia, mtu wa kusoma neno, mtu wa kujifunza neno, mtu wa kukaa kwenye maombi yanayohusu neno. Watu hawa walifanikiwa, ndugu hawa, kuzalisha, kufanya biashara ya kuhusu Yesu. Waliliuza jina la Yesu kwa urahisi na kufikia ulimwengu. Sijui kama utanielewa hapo. Nimezungumza lugha ambayo inaweza ikakupa shida kuuza. Yaani walifanya biashara ya kumtangaza Yesu kwa wepesi na ikafika katika maeneo iliyokuwa inatakiwa ifike hiyo biashara ya jina la Yesu. Walikaa Yerusalemu miaka 2, wakaingia Yuda miaka 13, wakafanya biashara miisho ya dunia miaka 14. Mitume hao wakamuuza Yesu mahali pale. Kwa hiyo mpendwa, hii ni lugha nayotumia ya kithiolojia kwamba wakamuuza Yesu.
Kwa hiyo mpendwa, ili malengo yako yaweze kuuzika au kukamilika, lazima uwe mtu wa neno. Hawa watu walifunzwa na kuwa na msingi katika neno la Mungu. Yesu aliwafunza. Kumbuka Yesu alikuwa ni mwalimu wao. Alikuwa ni Mungu kwao. Kwa hiyo msingi wa kufaulu na kuingia katika malengo ya kufanikiwa, lazima ukae kwenye neno. Maombi yanayofikia ulimwengu mzima kwa ajili ya Yesu, au maombi yanayofanya ulimwengu ufikiwe na malengo ambayo Mungu amekupa, au ili malengo yako yafikie ulimwengu mzima, lazima ukae kwenye neno. Mitume walikaa kwenye msingi waliofundishwa wa neno la Mungu. Hawa watu walikuwa ni watu wa ibada. Lazima ujitahidi ili malengo yako yakamilike kuwa na ibada. Ikiwa uko mbali, kuna ibada hizi za mitandaoni. Ninashangaa watu wengine wana left, wanatoka kwenye huduma. Sasa una left unaenda wapi? Utakamilishaje neno? Hawa watu walikuwa kwenye msingi wa neno, wa ibada. Walijifunza kila siku, walikaa kwenye msingi wa neno. Walikaa, chimbuko lao la maisha yao lilikuwa ni la kiroho. Hakikisha kwamba ili malengo yako yaweze kufika eneo husika, lazima ukae kwenye msingi wa kiroho. Nazungumza taratibu kabisa. Ikiwa hauko kwenye msingi wa kiroho, maombi unayoyaomba ni ngumu kufika. Kumbuka somo la kichwa chetu kinasema maombi yanayofikia ulimwengu, au maombi au maono. Ili maono yako yaufikie ulimwengu kwa ajili ya Yesu, lazima ukae kwenye msingi wa kiroho. Hawa watu walikuwa watu waliojua utaratibu wa kufunga. Lazima ujue kanuni za kufunga na kumwomba Mungu. Kufunga ni njia mojawapo ya kusema mimi ni kiumbe wa kiroho kabla ya yani nilikuwa ni kiumbe wa kimwili, ni kiumbe wa kiroho kabla ya kuingia kwenye mwili. Yani ulianza kwanza na roho, halafu kaja ukaingia kwenye mwili. Sasa unatakiwa utoke tena mwilini uingie rohoni. Ni tendo la kujipeleleza kwamba niko kwenye mazingira mengine ya kimwili, sasa naenda kwenye mazingira ya kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunapozungumza maombi yanayofikia ulimwengu au yanayoleta uponyaji, ni maombi ambayo yamekaa na mtu aliyeko rohoni. Haleluya. Aliyekaa katika utaratibu wa kufunga. Kwa hiyo watumishi wa Baba, wana wa ufalme wa Yesu Kristo, mwaka 2024, na 23, lazima tuwe na maombi yanayoufikia ulimwengu kwa ajili ya Yesu. Lazima tuwe na maombi yanayotupelekea maono yetu kuufikia ulimwengu mzima kwa ajili ya Kristo na hata kwa ajili ya maisha yetu binafsi pia. Na hayo lazima tuwe na utaratibu wa kujua kufunga na kumwomba Mungu. Hawa watu walikuwa watu waliosikia na kutii sauti ya Roho Mtakatifu. Kumbuka hawa watu, ili waweze kumuuza Yesu, ili kanisa la Antiokia, ili liweze kumuuza Yesu duniani kote, lilimsikiliza Roho Mtakatifu, lilitii. Ili uweze kufaulu mambo yako yote katika ulimwengu wa Roho Mtakatifu, lazima utii na kumsikiliza Roho Mtakatifu. Lazima utii na kumsikiliza Roho Mtakatifu. Utakapotii na kumsikiliza Roho Mtakatifu, ndipo utakapoweza kuufikia ulimwengu kwa ajili ya Yesu Kristo Na hata kufikia malengo ya maisha yako, hata kufikia malengo ya majukumu yako, lazima umsikilize Roho Mtakatifu. Ikiwa utafanya jambo lolote pasipo Roho Mtakatifu kumtii, mpendo, utaishia njiani. Ikiwa utafanya jambo lolote bila kumsikiliza Roho Mtakatifu na kumtii, mpendo, utaishia njiani. Naomba nikurudie. Wako wachungaji wengi, wapo vijana wengi walienda kupanda makanisa, lakini hawakuweza kumsikiliza Roho Mtakatifu na kumtii. Huduma zao ziliishia njiani. Wako wamishonari waliotoka nje wakiwa na lengo la Injili. Wengine walitoka wa kumsikiliza Roho Mtakatifu, huduma zao ziliishia njiani. Na kipindi niko kwenye ulimwengu ule wa roho wa mchafu, hasa tulipenda kucheza juu ya watumishi waliokuwa wamsikiliza Roho Mtakatifu na kumtii. Maombi yao hayakufika sehemu yoyote, ila waliosimama kwa ajili ya Roho Mtakatifu na kumtii tulishindwa kuangusha kiroho. Kwa hiyo chukua pointi hizi, nina mambo 6 tu ambayo ninakushirikisha ili uweze kufikia ulimwengu huu kwa ajili ya Yesu Kristo mwaka 2023, ili uweze kumuuza Yesu kiurahisi, au ili uweze kukamilisha malengo na maono yako kiurahisi. Lazima uwe mtu wa neno, uwe mtii Roho Mtakatifu. Hawa watu walikuwa watu wa maombi. Kanisa hili la kwanza, malengo yao na maisha yao yalikuwa ni maombi, ndipo waliweza kuufikia ulimwengu. Kumbuka hili kanisa la Antiokia, walitambua kwamba maisha yao yangelikuwa vitani dhidi ya kiroho, sio kimwili. Yaani walitambua kabisa kwamba maisha yao kama watumishi wa Mungu walikuwa na vita ya kiroho kwa ajili ya ile kazi. Kwa hiyo tambua hata wewe unaposimama kama mcha Mungu, kama Mkristo, una vita ya rohoni, utapingwa. Kuna jambo unalifanya, hilo jambo utashangaa linakata, sio wewe umekata. Umepigwa vita, umekamatwa katika ulimwengu wa roho. Sasa huwezi ukafaulu. Ili uweze kufaulu hilo jambo, lazima uwe na maombi ambayo yatakufanya kuzipinga silaha za Ibilisi, kuvipinga vita vya Ibilisi ambavyo vinawinda ukiroho wako. Mpendwa, lolote unalolifanya liko rohoni, lililoko rohoni, lazima liwe na vita. Ikiwa kuna jambo unalifanya katika maisha yako, hakikisha unakuwa uko kwenye maombi ukimtanguliza Mungu, na utamuona Bwana akifungua, utamuona Mungu akitenda muujiza kwenye maisha yako. Mimi nimetoka kwenye mazingira ya uganga, uchawi, ujambazi. Ilikuwa sio vyepesi mimi kusimama wana wa Mungu. Ninawaeleza kile nilichopitia na ninajua. Ilikuwa sio vyepesi mimi kusimama kama mtu wa Mungu. Ilikuwa sio rahisi, ila kilichonisimamisha ni maombi. Nilivipinga vita vya Ibilisi. Shetani aliniijia akitaka nirudi kwenye madhabahu za kulisi mikoba ya baba. Shetani aliniijia akinipa tamaa ya kwenda kwenye ujambazi. Na ukumbuke mimi nilikuwa na ujambazi wangu ulikuwa sio wa kitotototo. Ulikuwa na tekniki ya kichawi pia. Nilikuwa naweza kujifanya mbwa nikaingia sehemu. Nilikuwa naweza nikajifanya paka nikaingia sehemu. Lakini hii vita niliishindaje? Niliishinda kwa kupiga magoti na kuwa mnyenyekevu na kumsikiliza Roho Mtakatifu na kumtii. Kwa hiyo ikiwa una mpango wowote, una jambo lolote, unataka ufanikiwe, unataka ufaulu, jifunze Kuwa mtu wa maombi. Jifunze kuwa mtu wa maombi. Hata kama huwezi kuomba sana, ebu kuwa na muda wa dakika 5. Tulizana, zima redio yako, zima TV yako, zima kompyuta yako. Ebu kuwa na muda mchache huo kumtafakari juu ya Mungu. Na maombi ambayo yanakwenda kujibu kufikia ulimwengu, omba katika neno, omba katika maandiko. Hakikisha andiko umelitaja kwenye maisha yako ya maombi. Kariri maandiko yanayohusu jambo unaloliombea. Andiko huua, andiko huisha. Ninamshukuru mtumishi wa Mungu Mama Felicity, alijaribu kufundisha mahali hapo. Kwa hiyo bahati nzuri muko mahali hapa mnajifunza vitu vizuri sana. Jaribu kuingia mahali pale. Hakikisha una neno. Yesu alimshinda shetani kwa neno. Kwa hiyo jitahidi maombi unayoyafanya yaambatane na neno. Bwana asifiwe sana. Lakini hakikisha unakuwa tayari kwa ajili ya umisheni. Haya ni mambo ambayo yatakufanya wewe ufaulu maisha ya kiroho, ufaulu katika malengo yako. Umisheni ni nini? Ombea watendakazi wanaokwenda kuhudumu. Ombea wachungaji, ombea wainjilisti, ombea idara za huduma. Ikiwezekana jitoe kwa kuzisapoti kulingana na Mungu anavyokubariki. Hakika utaufikia ulimwengu kwa ajili ya Yesu kwa wepesi. Hakika utamuuza Yesu kiasi ambacho hukutarajia. Hakika malengo yako yatafika na kutimilika katika sehemu ambayo hukutegemea. Na Mungu atafungua milango na kukutanisha na watu watakaoweza kukufikisha kwenye hatima ya malengo yako. Pengine mambo yalikuwa magumu, Mungu atamleta mtu. Mungu atamleta Elisha wa kubeba maono yako. Hakikisha unaombea wamisheni, unasapoti kazi hizo, na Mungu atakujalia. Kitu cha sita na cha mwisho, hawa watu walikuwa wakijitoa kwa ajili ya wamishonari wao. Hili kanisa la Antiokia ndipo walipoweza kuufikia ulimwengu. Nimemaliza kueleza hapo kwamba hakikisha sana unajitoa kwa ajili ya kusaidia ulimwengu, support kazi ya Mungu iende mbele. Popote pale ulipo, Mungu atakubariki. Iko siku utanitafutaga na kuniambia. Unaweza usinielewe. Nikurudishe tu kwa Kornelio. Kornelio alikuwa na muda wa kuomba, lakini pia alikuwa na muda wa kuchukua sadaka yake na kuwasaidia wasiojiweza. Lakini sio hivyo tu. Mkumbuke yule mama wa Sarepta. Lakini sio hivyo, kuna mama aliyetengeneza kibanda cha mtumishi Elia. Iko siku moja Mungu alimfufua mwanae alipokuwa amekufa kupitia Elia. Kwa hiyo ndio maana nasema jitoe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na hilo unalohitaji Mungu atalifungua. Yule mama alikuwa na njaa, yule wa Sarepta, Mungu alimbariki mpaka njaa ikaisha. Kornelio aliisikia sauti ya Mungu na akaja akaambiwa aende kumuita Simoni katika nyumba ya mtengeneza ngozi Petro.
Akaja akambatiza na wakajazwa wote Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hiki ndicho kitu nilichokuwa nataka nikushirikishe jioni ya leo. Lakini kuna madhara yanayofanya watu wasifikie maono au maombi ulimwengu kwa ajili ya Kristo. Kuna madhara yanayofanya maombi yasifike katika eneo yanayotakiwa yafike kwa ajili ya ulimwengu. Ono la kwanza, madhara ya kwanza, mawazo potofu kuhusu maombi. Yaani unaomba baadaye unafikiri kwamba Mungu hajafanya kitu. Kufikiri kwamba Mungu hajafanya kitu. Hayo ni mambo ambayo yanafanya mtu asifikie malengo au asimfikie Yesu. Maombi sio jambo la kujifurahisha. Maombi ni jambo la kufanya ukimaanisha na ujue Mungu atatenda. Kitu cha pili, mashaka. Kuna mashaka na kukata tamaa. Hivi pia humsababisha mtu asiufikie ulimwengu, maombi yake asiufikie ulimwengu kwa ajili ya Yesu. Huyu mtu pia mashaka hufanya mtu asifikie malengo yake kwa ajili ya ulimwengu wa Kristo au kwa ajili ya maisha yake na kukata tamaa. Lakini kitu cha tatu, nia mbovu. Kuna watu wengine wanaomba kwa nia mbaya, wanaomba ili wavitumie vibaya. Hivi ni vitu ambavyo hata mtume huyu ndugu Yakobo alisema, mwaomba hata mjui kuomba, hata mkipata mwataka mvitumie vibaya. Lakini kitu kingine ni kwamba ili uweze kufaulu, maombi yako yaweze kufikia ulimwengu, maombi yako yaweze kufikia malengo yako yaweze kufunguka, jitahidi kuombea watu wengine. Jitahidi kuombea watu wengine. Lakini kitu kingine, omba kwa ajili ya nguvu. Yaani upate nguvu za Roho Mtakatifu, upate uongozi wa Roho Mtakatifu. Jitahidi kuomba maombi ya kupata nguvu za Roho Mtakatifu. Usiombe kwa kawaida. Hakikisha kuna ujazo wa Roho Mtakatifu. Tamani kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Tamani nguvu ya ujazo wa Roho Mtakatifu iwe katikati yako. Ndipo utaweza kufikia ulimwengu kwa ajili ya maombi. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26 hadi wa 27, Biblia inasema kitu pale utasoma. Jua kwamba kuna matokeo yatapatikana ya kimungu na sio ya kibinadamu. Kwa hiyo unapokuwa unaomba, jua kwamba Mungu atafanya. Kuna matokeo ya Mungu yatatokea ambayo sio ya kibinadamu. Maombi yanafanya nguvu za giza zishindwe. Maombi yanafanya Roho Mtakatifu aingie kwa mwanadamu kumwezesha. Maombi yanafanya Roho wa Mungu azidi kukaa kwa ajili ya mtu. Maombi yanaleta uhusiano wa mwanadamu na Mungu kwa ajili ya kutii na kunyenyekea. Maombi yanafanya nguvu za kiroho zikue zaidi. Maombi yanamfanya mwanadamu ajijue kwamba akizembea atakuwa chini ya nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanamfanya mtu awe na nguvu katika ulimwengu wa roho, ingawa yuko katika ulimwengu yuko katika hali ya mwili. Maombi yanamfanya mwanadamu kutawala kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa utakapokuwa unaomba vizuri, itakufanyia ufikie ulimwengu, itakufanyia malengo yako uyatawale, itakufanya utawale majukumu yote, nia zote kwa ajili ya ufalme wa Kristo.
Yaani itafanya utawale hata kama ni kazini, utakuwa na muda wa kazi na utakuwa na muda wa neno la Mungu. Maombi. Yaani itakufanya ufikie ulimwengu wote. Itakufanya ufikie malengo yako yote kwa ajili ya ufalme wako wa Mungu. Maombi hayo. Lakini maombi ni silaha yenye nguvu ambayo haijawahi linganishwa na kitu chochote. Maombi yanawategemeza watu kusimama kwa ajili ya ufalme wa Kristo. Maombi yanatufanya sisi tujitie kati ya ufalme, tuingie kati ya ufalme, tuingie kati ya ufalme wa Kristo. Hayo maombi. Maombi yanatupeleka kukutana na Mungu katika anga la uweza kabisa. Yaani maombi yanakufanya ukutane na hata watu wengine walioko rohoni ambao utafanya nao kazi kwa ajili ya ufalme wake. Maombi. Unapokuwa ni mtu wa maombi, utakutana na watu ambao wako na moto kwa ajili ya ufalme huu. Lakini ukiwa hauko kwenye maombi ni ngumu kukutana nao. Maombi yatakukinga na mishale na maagano na mbinu za Ibilisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ili tuweze kuufikia ulimwengu kwa ajili ya Kristo, au tuweze kumuuza Yesu katika ulimwengu wote na katika maeneo magumu, lazima tuingie kwenye maombi. Ili tuweze kufikia malengo ya familia zetu, tuweze kufikia malengo ya kila kitu chetu, lazima tusimame kwenye maombi ya Yesu Kristo. Bwana akutie nguvu na